Katika hawa maimamu wane tunaposema jamhuri, je, kunao mwanachuoni katika wanaojulikana hawa madhehebu mane haya wametiliki, yani wameruhusu kusema la, yaweza tu mtu kuoa yoyote, dini yoyote mtu afaa kuoa?
Taban hakuna hata mwanachuoni mmoja, bali katika hawa wanne nafikiri ni alimamu Malik ama Imamu Abu Hanifa amekataza haswa kuwaoa hawa ahlul kitab, asema wale ahlul kitabi wale waliokuweko ni tofauti na hawa.
Naam.
Nimemsahau ni Abu Hanifa ama ni Malik bin Anas. Hawa, labda hawa watatu ndio kidogo wameregeza katika hao wanazuoni wanne, lakini hakuna hata mmoja katika hawa aloruhusu kwamba Mkristo, hakuna aloruhusu kwamba twafaa kumwoa Mkristo, hata mmoja katika wanazuoni.
Yani wayaharumu annikahu man la kitaba la ni
Ewa mambo yahrumu nikahu mushrika. Tukishakwambia mushrika, ina maana ni yeyote mwenye kumshirikisha Mungu, kwa hiyo hafai kuolewa yeyote, hata ule aliokuwa ahlul kitabi akiingia huku, idha ijtama almani wal muqtadi yuqaddamu almani.
kudima mani ala almuqtadi.
Yani labda tuwafasiri Kiswahili ya wasikilizaji, ikiwa kuna pingamizi, kuna lenye kupelekea yenye kuruhusu utangulizwa ile pingamizi yani.
Ehe, yani hapa kuna jambo mathalan, huyu ni ahli kitabi, sharia imeruhusu, lakini ahli kitabi huyu huyu asema Mungu ni wangapi?
Naam. Naam. Ni watatu.
Ni watatu.
Naam, naam.
Na Mwenyezi Mungu pia asema yeye Mwenyezi Mungu aliruhusu sisi tuoe ahli kitabi, akatuambia wala tankihul
Wala tankihu almushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin.
mushrik aiwa, ametukataza tusioe washirikina.
Naam.
Sasa huyu ana sifa ya ahli kitabi na huku na upande huu ana sifa ya ushirikina. Sasa tutangulize la ruhusa au tutangulize la kukatazwa?
Tatanguliza hiyo katazo.
Ndo idha ijtamaa mani'un wa muqtadi quddima almani'u ala almuqtadi.
Qudima almani ala almuqtadi. Naam.
Oh, sawa. Ehe. Naam doktor.
Naam, katika ruhusa yenyewe tutafahamu kuwa hakuna istihbab, hakuna
Naam. Naam.
Tayeb.
kuwa yapendekezwa. Wale walioruhusu kwa masharti na vigezo vyake, hakuna aliyosema ni mustahab kumwoa, unaona, sio ni uzuri yapendekezwa, la.
Ni uzuri.
Na yatakana ifahamike kuwa 80% baada ya dirasa na istiqra haipungui 80% zimefeli.
Naam. Naam.
Zawaji zilizopatikana kati ya Muislamu na kitabia 80% zimefeli, na waliyadhu billah zingine wengi wamerudi katika ridda.
Kitabia. Wamevutwa wao.
Wale wengi wamevutwa wao kama anavyosema Sayyid. Watoto wengi wamekosekana. Mimi wakia moja nimepambana nayo nikitoka Dar es Salaam naenda Shinyanga, kuna binti moja nimekaa naye kwenye ndege, akawa ananiuliza maswali. Alhasil jina lake asema naitwa Mariam. Mariam, najua dada yetu. Sasa katika kupatiliza fursa ya dawa, vipi swala zako, mbona hujavaa hijab nani? Akanambia mimi naitwa Mariam lakini si Muislamu. Vipi? Sema babangu kutoka Tanga, mamangu kutoka Kilimanjaro. Alimuoa, alimsilimisha akamuoa, kisha wakaachana. Poachana mama karudi kwenye mila yake, na sisi tumelelewa na mama, kwa hivyo tumekulia huku. Kwa hivyo jina ni Mariam, lakini so mifano hiyo ni mingi inshallah. Kwa hivyo ili kusipotee ile la ilaha illallah Muhammad rasulullah katika vifua vya watoto, hakuna aliyosema ni mustahab. Na nani yuko tayari kesho siku ya Kiyama asimame mbele ya Mwenyezi Mungu, na upande wa pili kuna mtoto wake anamshtaki kwa kumkosesha kalima tauhid.